Tutajua una imani kama tunayaona matokeo. Eliya mwana wa Mungu nampenda sana, akasimama akawaambia, mtasita sita mkutano katika njia mbili hata lini? Kama Mungu ndiye Bwana, kama Mungu ndiye Bwana, na ijulikane leo, na kama Baali miungu yenu ndiye Mungu wa kweli, ndio Mungu anastahili kuabudiwa, ijulikane leo. Tunataka tuwashe moto bila kiberiti. Nichagulie ng'ombe, mlete ng'ombe wawili, tuwachinje, tuwaweke kwenye madhabahu, alafu nabii wa upande wa kwenu atasimama nyie, alafu mko wengi sana naona. Ukisoma maandiko pale walikuwa manabii wa Baali 450, alafu manabii wa Bwana alikuwa Eliya amesalia peke yake katika umati wa watu wengi katika mlima ule wa Karmeli, wamesimama kwenye mlima wa maonyesho. Eliya anasema, mimi namtumainia Bwana, mimi namjua Mungu ninayemtangaza, Mungu ninayemtumikia. Iwekwe madhabahuni hapo sadaka ya ng'ombe aliyechinjwa, wekeni juu ya madhabahu ng'ombe wawili, izijengwe madhabahu mbili, moja huku moja huku. Madhabahu moja iwe ya manabii wa Baali, madhabahu nyingine itasimama mimi. Alafu tumuombe Mungu. Wakati tutakapomwomba Mungu, moto ushuke kutoka mbinguni uweze kuiteketeza madhabahu. Ama moto nabii atakayeomba moto ukashuka ukateketeza nyama iliyoko juu ya madhabahu, basi huyo ndio nabii wa kweli. Sikia nikwambie, ukweli unabaki kuwa pale pale. Mimi nina imani ya kwamba wale manabii wa Baali, kitendo cha kukubali, hakika walishaona Mungu wao huwa anashusha moto. Ndio kwa mara ya kwanza wanasikia jaribio hili. Inaonekana walishawahi kushusha moto mara nyingi, ndio maana walishangilia, wakakubali kuja, wakawekwa mbele ya umati wa watu kufanya maonyesho, na kwao ilikuwa ni jambo la kawaida. Ukitaka kuamini jambo hili, hebu tusome kitabu cha Kutoka kwa habari ya Musa alivyokwenda kwa nani? Kwa mfalme yule ambaye ni mfalme Farao. Wakati amefika, Musa anaonyesha miujiza yake. Sikiliza, Musa anaonyesha miujiza yake, na Farao anawaita wachawi, wanaonyesha miujiza yao. Lakini nikwambie kitu kimoja, muujiza wa Mungu huwa unameza miujiza ya uongo yote. Au utakapoweza kufanikiwa kuonyesha muujiza wa kweli wa neno la Mungu, matokeo, matendo makuu ya kimungu yakatokea. Rafiki yangu, matendo yote ya maajabu yaliyokuwa ya kishirikina yote yanyamazaga kimya. Eliya anasimama kwa ujasiri, anawaambia fanyeni. Wale manabii wa Baali wakasimama wakaanza, Mungu we, karibu Mungu we, tusikie Mungu we. Sijui waliomba na namna gani, walipiga magoti sijui, walilala chali sijui, lakini baada ya muda mrefu sana kupita, Eliya anawafanyia dhihaka, anawaambia naonekana Mungu wenu amelala, ombeni kwa sauti kuu, anaweza kawasikia. Akawafanyia tena dhihaka, akawaambia yawezekana Mungu wenu anaongea na wageni, ongezeni sauti kuu, ataweza kawasikia. Akaendelea kuwafanyia dhihaka, akawaambia inawezekana Mungu wenu amesafiri kidogo, inabidi muongeze bidii sana ili aweze kusikia kule aliko. Akaendelea kuwaongezea dhihaka, yawezekana Mungu wenu, huyu Mungu wenu hajaona usiriasi wenu, chukueni nyembe mjichanechane mwili utoke damu. Inawezekana ilikuwa ni kawaida yao na desturi yao, kwa sababu Mungu wao alikuwa anapenda sana kafara ya damu. Sikiliza, wakachukua nyembe wakajichanachana, wakajikatakata ili kwamba muujiza utokee, lakini bado muujiza ukagoma, muujiza ukakataa. Eliya mwana wa Mungu nayempenda akasimama akawaambia, nikusanyikieni wote upande wangu sasa, maana ni zamu yangu mimi. Oho! Eliya akaijenga madhabahu, akawaeleza kanuni ya madhabahu anatakiwa kuijenga akitumia mawe 12.
Akamwaga mapipa ya maji 12, akaipanga kuni yake vizuri, akamweka nyama juu ya ile kuni, akatulia, akawaambia maombi simple sana. Nimekwambia uwezo wa kuipinga au imani potofu ni uwezo ambao hauhitaji jasho kutoka. Unaongea na mapovu yanakutoka. Unaongea ongea sana rafiki yangu, unatakiwa uongee pointi zieleweke. Elia anasema haijulikani kwamba leo yuko Mungu wa Elia. Sikiliza, mvua na inyeshe, moto na ushuke. Elia alipomaliza maombi yake ya kumwambia Mungu, Elia alipomaliza maombi yake ya kumwambia Mungu, na wakati ule ule akiwa karibu anakwenda mwishoni wa kuhitimisha maombi yake, moto ukashuka, moto ukashuka toka mbingu, ukaiteketeza nyama yote, ukalamba na majivu, ukalamba na maji, ukabaki kweupe. Watu wakashangaa, watu wakaingiwa na hofu, kukawa na utisho. Elia akawaamrisha manabii 450 waweze kuuawa mara moja. Sikiliza, hii ndiyo nguvu ya kuipinga imani potofu. Tunaonyesha muujiza mmoja wenye nguvu. Ikiwa kanisa kwa sasa tulipo tutamrudia Bwana na nguvu zake kwa kipindi hiki cha miaka 13, tutamrejea Bwana, tutamkaribia Bwana, ile nguvu ya Roho Mtakatifu itashuka tena, ile nguvu ya mamlaka ya kimungu itatukaribia tena, kama namna iliyoshuka siku ya Pentekoste. Na matokeo ya baada ya siku ya Pentekoste, tunamuona mtumishi wa Mungu Petro akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Alipofika kwenye mlango wa mzuri katika hekalu la Suleimani, anatembea ikiwa na Yohana anakwenda hekaluni. Wakati wanakata hatua zao, wanakutana na kiwete ameketi katika mlango wa mzuri. Wakati ile kiwete amekodoa macho, anaangalia apate msaada wapi, akingoja kupata maokoto maokoto, akingoja kupata vishekeli shekeli, akingoja kupata vichenji chenji. Oh, wakati ule Petro akamwambia yule kiwete, tutazame sisi. Yule kiwete akatazama, akawakazia macho. Maandiko yasema Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu. Mimi napenda Petro. Yawezekana mwenzake Yohana alikuwa na fedha, ndio maana alisema kwa nafsi yake kwamba mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Oho! Akamsogelea kiwete akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamkamata mkono akamnyanyua kiwete. Mara ile vifungo vikafunguka, akanyanyuka kakakakaka, hali ya ikabadilika saa ile, akaanza kurukaruka. Oh, haleluya, nimepona. Miguu vyake vyembamba, lakini anatembea. Watu wakajaa saa ile, watu wakakusanyika saa ile, umati mkubwa ukajaa saa ile. Wakati anaendelea kukusanyika watu, wakuu wa makuhani wakaja, wamejaa macho yao, wamejaa hasira zao. Wakuu wa dini, wakuu wa dini, hawa ni viongozi wa dini, kama jinsi ulivyo wewe kiongozi wa dini, ambaye ukiona mtu akigusa neema ya Mungu imemfunika, miujiza inatendeka kwenye huduma yake, unaanza kusema sio kawaida, anatumia mitishamba. Wakati wa huduma yake alitangazwa, alisema kwamba anatumia pepo la Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja hapa, nazungumzia matendo ya imani. Ni kweli umesikia habari nyingi sana, lakini kwenye imani kunahitaji matendo, kunahitaji tukio, kunahitaji kuona, kunahitaji ushuhudiaji, kunahitaji ujasiri. Sikiliza, nguvu ya ujasiri inapatikana baada ya mtu kuona jambo fulani. Wakamkamata Petro na Yohana, wakaanza kumshurutisha, wakitamani kumpeleka gerezani. Wakawalaza gerezani. Asubuhi wakawaketisha tena, wanawauliza eti ni kwa nguvu gani ati Ni kwa nguvu gani na ni kwa mamlaka ya nani mmetenda muujiza ule? Sikiliza kanisa la Bwana, haleluya! Oh, tukiguswa na nguvu ya Bwana, ile mamlaka ya Roho Mtakatifu ikifurika, miujiza sio ya kutafuta, haihitaji viambatanisho, haihitaji viambatanisho. Tunaweza tukafanya miujiza mikubwa, na mimi nimeshuhudia kwenye huduma zangu miujiza yatendeka bila chumvi, bila maji, bila mafuta, bila vingine vyovyote, kwa jina la Yesu. Petro anasema tungeulizwa jambo jingine ingekuwa ni utata kulijibu, lakini tukiulizwa kwa jambo hili tunalolijua ambalo tumeliona kwa macho yetu, kwa habari ya Yesu mliyemsulubisha, yule ambaye mlimpiga na kumtesa. Sasa sikilizeni, kwa jina lake mtu huyu anasimama, hali ni mzima, anatembea kwa miguu yake. Sikiliza nikwambie, wakati wa kina Petro wamefanya muujiza ule, ni kweli injili ya neno la Mungu ikiwa imesikika sana, kwa habari ya ushuhuda wa jina la Yesu umesikia kila kona, kila kona. Lakini kwa muujiza ule mmoja, sikiliza, wanaokoka wanaume 5,000, wanaokoka wanaume 5,000 kwa muujiza mmoja. Sikiliza hapo, wanawake hawajahesabiwa wala watoto hawajahesabiwa. Na mahali ambapo kuna kusanyiko la watu zaidi ya 5,000 wanaume, wanawake huwezi kuwakosa, wala watoto huwezi kuwakosa. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, tunapojifunza kwa habari ya imani, nafundishwa na misingi hii ya imani, natamani uweze kunielewa vizuri kwamba misingi mitatu ya imani nimezungumza. Msingi wa kwanza ni kusikia neno la Kristo. Msingi wa pili ni kushuhudia matendo makuu ya Mungu, na msingi wa tatu ni kufanyia kazi yale mafundisho uliyofundishwa. Huu ndio ukweli. Wazee wetu wa zamani waliacha imani ile kwa sababu tu waliona Mungu wao yule waliokuwa wanamtumikia alikuwa ni Mungu asiye na huruma.